Naona unatamba mamu ya nyumba. Na kufagia unafagia. Umelizika. Mke wa mtu wewe ujue. Nikwambie kitu. Mume wako jana alikuja asubuhi asubuhi. Amekuja anakutaka. Na anajua vizuri kama upo na kakaangu. Sasa kanipa vitisho. Asipokupata, ukiendelea kukaa hapa, familia yetu yote itateketea. Sasa mimi sihitaji familia yangu teketee. Umenisikia? Hapa naomba uondoke. Sitaki matatizo na kakaangu na familia yangu. Bado naipenda familia yangu na mimi mwenyewe najipenda.
Nisikilize cha upepo. Yaani mimi mpaka nimetoka kwa mume wangu kuja hapa, nimefuata amani ya moyo, lakini mpaka dakika hii naona amani ya moyo hamna kabisa. Kwa hiyo ningekuomba tu shoga yangu, unipe msaada kwenda kukaa kwako japo siku mbili, alafu mimi nitaondoka.
Kwa hiyo amani ya moyo umeona kwa kakaangu nitafutie mimi matatizo, si ndio? Unajua kabisa wewe ni shoga yangu, alafu kakaangu mme wako rafiki yake. We muuaji wewe. Sasa nikwambie, nitakupa hizo siku hizi mbili, usiongeze hata dakika moja. Tuondoke.
Basi ngoja nikachukue.
Bibi, kama hujaoga twende ukaoge kwangu na nguo zitakufuata. Upo? Tuondoke.
Ndio maana nikatanguliza samahani na sikuja kwa ubaya. Lengo langu nataka nijue kwenye ile barua kuna nini ndani yake.
Nenda kamuulize kaka yako. Si ndio aliokupa barua? Mimi siwezi nikapoteza muda wangu nikarudisha mkanda nyuma kuanza kukuelezea yote yaliyopo ndani ya ile barua. Nataka unisikilize na kunielewa. Yale yote yaliyowahi kutokea kati ya mimi na wewe yatabaki kuwa kama historia.
Samahani Mwadua. Yaani mimi sikuja kwa ubaya na wala sitaki kurudisha huo mkanda nyuma. Lengo langu ni moja tu. Nahitaji kujua kwenye ile barua kuna nini. Yaani siko na amani Mwadua. Siko na amani kwa sababu najiona sio mwanamke ambaye niliyekamilika. Naomba tu niambie ni nini ulichokiona kwenye barua.
Peru,
Si unajifahamu umejificha humo ndani? Haina shida. Ila hii haijaisha Rama. Wewe si ni bingwa kwa kuchukua za watu? Mimi nitakurudia. Yaani lazima nitakurudia Rama. Subiri nirudi tena.
mbona ni mgumu sana kichwani kwako kuelewa? Eh? Mbona kwa mgumu sana? Nimekuambia hivi, yale yote yaliyowahi kutokea kati ya mimi na wewe yatabaki kuwa historia. Na kingine, mapenzi yangu mimi kwako yameisha. Ninakuchukia Peru, ninakuchukia sana. Ninatoka, nikirudi nisikute pua yako hapo.
Lakini mimi sikuja kwa ubaya. Lengo langu tu nilikuwa nataka nijue ni nini kilichoandikwa kwenye barua jamani. Mbona sasa nakuwa kama amani haipo? Thamani yote ya wanawake sina. Nimebakia na kifua tu kikubwa. Hata sasa hivi mtu akiniuliza mimi ni jinsia gani sijui. Samahani Chiwawa, naomba unisikilize hata kwa muda mchache. Hivi Chiwawa, kwenye ile barua umeona nini?
Inawezekana vipi barua unakaa nayo wewe na kila siku unatembea nayo, alafu usijue kitu ambacho kimeandikwa ndani ya hiyo barua?
Kiukweli mimi sijui, na ndio maana nikaja kwako kukuuliza.
Ina maana siku ambayo nakufukuza hapa nyumbani kwangu ulikuwa hujui nini kimekufukuza? Naomba uondoke nyumbani kwangu. Naondoka. Sitaki nikukute.
Jamani, Mimi nitakuwa na matatizo gani? Mwaka wangu.
Nimetoka kwa kakako, mke wangu sijamkuta, ila kama nilivyokuahidi kwenye familia yenu ni lazima mtatoa machozi. Mwambie kakako natoa masaa mawili tu amrudishe mke wangu nyumbani. Naondoka.
Atuju, si umesikia mlango umegongwa? Sasa kimbunga chako leo kimekuja. Yaani inamaanisha mume wako tena kaja na panga. Mbaya zaidi anamtishia maisha ndugu yangu tena na ukoo wangu. Tafadhali Atuju, naomba uondoke. Mimi sitaki matatizo kabisa. Maana kijiji hiki nipo mimi na mdogo wangu tu. Ukoo wetu wote upo kijijini. Na amesema atakapomkuta popote atamchinja.
Dakichomi, afadhali tumekutana hapa njiani. Nilikuwa nakuja kwako. Nilikuwa nakuja kukupa taarifa za Peru. Si unamjua lakini?
Peru. Nafahamu.
Juzi alikuja kwangu kuniambia habari zinazohusu barua. Mimi nikamshauri akamtafute kaka yake. Kama akimkosa, nikamwambia aje kwangu nimpeleke pale nilipomuona, kwa sababu mimi nilikutana naye.
Hivi una akili wewe?
Alafu kabeba panga. Tafadhali Atuju, sitaki matatizo na mdogo wangu.
Cha upepo rafiki yangu, unanisaidiaje?
Nikusaidiaje? Mume wako kanijia na panga hapa. Mimi nikusaidiaje? Atuju, usinitafutie matatizo, anaweza karudi tena. Hapana. Atuju, naomba uondoke. Ondoke Atuju. Naomba uondoke. Sihitaji kufa na wala ndugu yangu hahitaji kufa. Bado tunahitaji maisha yetu. Msaada wangu usiwe shida kwako.
Cha upepo, naomba unisaidie. Sasa mimi nitaenda wapi?
Hilo silijui. Hapa kwangu naomba uondoke. Tena usitoke hapa ukaenda kwa kakaangu kumtafutia matatizo.
Hivi kwa nini unapenda kuingilia mambo ya watu? Hivi unaelewa hiyo barua imeandikwa nini? Je, kama mtu ambaye anafuatilia hiyo barua mambo ya mule, kama anakufa je inakuwaje? Yaani wewe unajua kama unalisokomoa janga?
Lakini mimi sikumwambia kwa ubaya kwa sababu ni rafiki yangu.
Sawa. Na mimi nakushauri kama mdogo wangu. Hilo ni janga unalolitafuta na litakukuta. Haya.
Shau! Shau! Ukienda wapi? Shau! Jamani. Nimekuita hapa nataka nikutume uende ukaniletee ile barua.
Sawa mama, nimekuelewa. Hiyo barua tulipambania kwa muda mrefu sana na hatukuweza kuipata. Wewe unadhani itakuwepo wapi?
Kwa vyovyote vile barua iko kwa Peru. Nataka ukaniletee hapa haraka kabla haijafika kwenye mikono mibaya, na ikifika kule mmojawapo lazima tatolewa kafara.
Sawa, nitafanya hivyo na nakuahidi lazima nitaileta hiyo barua.